Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 8 2018, Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea na kushuhudia timu ya Coastal Union ya mkoani Tanga ikiweza kuizabua goli 1-0 timu ya Biashara United ambayo imeweza kupanda daraja msimu huu, na goli pekee la Coastal Union likitiwa kimiani na Ugando Junior ambaye aliwahi kupitia katika klabu ya Simba. Na matokeo mengine ilikuwa ni kati ya mchezo wa Singida United ikicheza na Mwadui FC, ambapo Singida United baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Biashara United nyumbani imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mwadui FC, na hivyo msimamo wa ligi sasa unaonekana kuwa Coastal Union ipo pale kileleni ikiwa na pointi 4, ikifuatiwa na Azam FC ikiwa na pointi zake 3, na wengine wanaofuatia ni kwa idadi tu ya ile wakiwa na pointi sawa, isipokuwa mpangilio ukiwa ni majina tu ya timu. Na Ligi Kuu Tanzania Bara leo tarehe 26 mwezi wa 8 2018 itaendelea katika viwanja vinne tofauti, ambapo Mtibwa Sugar itawakaribisha Tanzania Prisons katika uwanja wake wa Manungu, Stand United ikiwakaribisha Mbao FC katika uwanja wake wa Kambarage mkoani Shinyanga. Ruvu Shooting ikicheza na KMC, nani kupapaswa? Basi tusubiri mpaka hapo jioni ndio tutakapojua kuwa nani amepapaswa. JKT Tanzania ikicheza na timu ngumu ya Lipuli kutoka huko mkoani Iringa. Ligi Kuu Uingereza maarufu kama EPL nayo vile vile iliweza kuendelea kwa michezo tofauti tofauti, na matokeo yake ilikuwa ni kama ifuatavyo, ambapo Wolves iliweza kutoka sare na Manchester City, wakati Arsenal ikishinda magoli 3-1 dhidi ya West Ham United. Bournemouth ikitoka sare ya magoli 2-2 na timu ya Everton, wakati Huddersfield ikitoka suluhu na Cardiff City. Southampton ikakubali kipigo cha magoli 2-1 mbele ya Leicester City, wakati Liverpool yenyewe ikiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Brighton katika uwanja wake wa nyumbani. Basi haya ndio matokeo ya ligi ya Uingereza, na leo ratiba ya huko Uingereza itakuwa kama ifuatavyo, ambapo Watford utakaribisha Crystal Palace mnamo saa 9:30 na saa 12 kamili Fulham itacheza na Burnley, wakati Chelsea ikikaribishwa na Newcastle United. Chelsea itakuwa ugenini ikicheza dhidi ya Newcastle United. Sasa je, itaendeleza lile wimbo lake la ushindi au namna gani? Basi utasogea karibu na TV yako hapo mnamo saa 12 jioni uweze kushuhudia Chelsea ikipepetana na Newcastle United. Basi kwa matokeo, ratiba na habari za kimichezo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.